Au mwanamke mwenye kutazaa na kataa, maanake bado anazaa upya, hii yote, na au mwanamke mwenye ambaye ananyonyesha mtoto haitakii kufunga kwao, maana yake bado wanaomba kwao, au wanaweza kulipa nyuma, au wanaweza kumpa fidia kilo 2.5 au ya mbuzi, ya kamahe, ya ngano kwa kila mtu mmoja mpaka siku 30 anapita. Hiyo kauli ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, amri yetu katika saumu, ndugu Waislamu. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema ya kwamba wa Abi Hurairah radhiallahu anhu qala anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu as-salawatu al-khamis wal jum'atu ila al-jum'ati wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idha jtuniba al-kaba'ir. Hii sharti. Ati sikia hiyo hadithi moja watu wengi hawajui. Ati swalawatu, ukiswali swala tano kwa uaminifu, swala tano, dhuhuri, asri, maghrib, isha, subhi, na wewe unaswali Jumaa, maana Jumaa ila Juma, kwa Juma wewe iko unatekeleza Juma kama namna ambavyo huja kwa Juma, na Ramadhani ila Ramadhani, so Ramadhani nakuja unafunga, mukafiratu, na dhambi yako inafuta. Ukiwa kwa hizo mambo tano, dhambi yako Allah anafuta. Idha condition moja, idha jtunibatil kabair. Wewe kama unakushatoka kwa kabair ni nini? Dhambi makubwa makubwa. Wewe wacha mganga, kukwenda kwa waganga. Ukienda kwa mganga somo hakuna. Wacha kukuwa na mila ya nyumbani, wewe bado uko kwa mila yako ya nyumbani. Unaona, hizi ndio kabair. Wacha kuua mtu, ukiua mtu ni akbar kabair, ni dhambi. Ati wewe kama umejiepusha wewe na hiyo kabair, madhambi makubwa makubwa, dhambi yako itafutwa. Kwa ndugu Waislamu, tunaona hiyo hadithi moja, lakini watu wengi hawajui. Wewe utakuta mtu anafunga na yeye kwa dhambi makubwa, yeye bado anajiweka yeye kwa mila yake, si ya mila ya Rasul. Hapa yeye anafunga, ati yeye kwa mila ya Islamu, akienda nyumbani yeye kwa mila yake. Sasa hiyo ni shida. Dhambi yako itafutwa namna gani? Hakuna dhambi kufuta hapa, ndugu Waislamu. Wandugu Waislamu, mimi narudi hivi, Jumaatu ila aljumaa, utakuta watu wengine hawaswali Jumaa. Sasa dhambi yako itafuta namna gani? Hadithi inasema salawatul khamis, as-sala ila as-sala wal jum'atu ila al-jum'atu wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idha jtunibat al-kabair. Utakuta watu wengine hawaswali. Na ajabu, ndugu Waislamu, wote tukuje hiyo message nataka mna convey, mnapatia watu wale ambao hawajui. Rasul sallallahu alaihi wasallam, faman kana minkum maridhan au ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra. Wewe ukiwa sasa wewe uko mgonjwa, Rasul Mwenyezi Mungu anasema hiyo, Allah ndio anasema, mwenye naomba wewe naomba mimi. Waman kana maridhan au ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra. Wewe kama yuko mgonjwa, watu wengine kuna ugonjwa kansa nini, mwenye hapana tibu yake kuna hiyo, Allah anajua. Au ala safarin, au kama wewe unakwenda safarini, fa iddatu min ayamin ukhra. Wewe kwenda kwa safari yako wewe usifungwa. Masafa ya kwenda kwa safari akipita maili 45, 48 miles. 48 miles, that is exactly 78, 70 hapa maili 70 na kitu kilomita. Wewe kama iko kusapita hiyo kilomita, wewe jua saumu anataka wewe nini usifunga maili 48, hiyo sharti. Sasa mimi nauliza wewe wandugu wa Islamu, je, wewe unasema hadithi inasema aljumatu ila aljumatu, wewe hufunge, wewe hapana funga juma, wewe hapana swali juma, out, maana yake wewe nje ya hadithi.
Wewe kama hapana funga, wewe hapana swali Jumaa. Hadithi inasema Jumaatu ila Jumaa, wewe hakuna ndani yake, na unajiweka ati wewe kwa musafiri, wewe huswali Juma, hakuna somo kwako. Hakuna somo kwako. Ya pili, waman kana maridhan au la safarin faidatu min ayam. Wewe kama wewe kwa safarini. Sasa wao wanasema ajib, wao wanasema wewe kwa safari. Wewe uko safari, wewe natoka Mogadishu, wewe natoka Kismayo mwaka 25 sasa hivi. Ati wewe uko bado safari. Wewe mukamate hiyo mambo mzuri. Wewe natoka Somalia, wewe natoka sijui Sudan miaka 25 hapa. Ati wewe bado iko kwa safari. Safari gani iko mwaka 25? Hiyo sio safari, hiyo maasi. Sasa ati yeye aiswali kwa mwaka 25 hii yote yeye haiwezi kuswali Jumaa, na wanasema Jumaa ila Jumaa. Yeye hakuna kwa Jumaa. Anavunja aya hadithi ya Rasul. Sasa Rasul Allah anasema waman kana maridhan au ala safari, wewe iko kwa safari ndio tunakubali, unatoka Somali Mogadishu Kismayo mwaka 25 leo ndio wewe iko kwa safari. Kwa nini wewe unafunga? Allah anasema usifungua, wewe fungua, wewe kwa safarini. Kwa nini unafunga? Waman kana maridhan au ala safarin faidatu min ayamin ukhra. Watu hawa wanakataa aya ya Mwenyezi Mungu yote. Aya ya Juma wanakataa. Aya inakuja kwa somo wanakataa, sai wanafunga. Tena wanakausa roho yao bure. Ati sai wao wanafunga. Ukiuliza yeye sai wewe iko safarini, je, wewe unafunga sababu? Hawezi kujibisha. Unaona? Hii watu khilafu dini. Saa hii unafunga. Na Mungu anasema wewe kama safarini fungua. Wao unasema wao hawaswali Jumaa kwa maana wao iko nini safarini. Je, sasa wao kwa nini wanafunga kwa Ramadhani? Hali wao iko kwa safari. Si wafungue. Alafu wanakuja kulipa kama wanarudi Kismayo wanakuja kulipa Ramadhani. Hii ni ajibu na ajibu sana. Juma raka mbili. Idi, siku ya Eid al-Fitr iko raka mbili pia. Ajib, ajaban kwao ni ajib. Sijui wanapata kwa kitabu gani? Kwa Juma, kwa Idi wote wana wao weke kwa Idi, anataka kwenda swali Idi. Wewe kwenda swali Idi, nani anasema kwa kwenda swali Idi? Idi na Juma si moja tu. Na Idi na Juma iko faradha. Lakini Idi iko sunna. Lakini ajib kwake anawacha faradha anakwenda kuswali sunna. Kwa nini wewe unakwenda kuswali Idi na hali wewe unakataa kuswali Jumaa? Hii ni question kwako. Hiyo unaona hapa ni fasadi sana wa ndugu Waislamu. Hawa watu ndio wao wanasema, hao watu wanaita Wakadiria. Wanaita Wakadiria. Leo mimi naleta kitabu yao hii. Kitabu hii ukisoma mambo ndani yake ajibu watu nje ya sheria ya Islamu. Kufari ya haki. Mimi nasoma kwenu hiyo kitabu yao. Na mkubwa yao yuko au nasema yuko Sheikh Jailani Musa. Leo mimi nataka somea kwenu. Ajibu. Huyu kitabu ukisoma utajema, utasema hawa hata utakataa kama kusalamia hao. Hawa watu wa kufara kutokana na mambo wanaandika juu ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu huwal ghafurur rahim wal karim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd.
وعن ابن عباس رضي الله عنه قال عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اتقوا الحديث، اتقوا الحديث عني إلا ما عملتم، فمن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. رواه الترمذي. وقال أيضا: ومن قال في القرآن برأيه فليتبوأ مقعده من النار. Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema kwa hadithi mbili hizi, mtu yoyote msiongee hadithi, msijenge hadithi na akili yenu juu yangu mimi mtume. Ile mambo mwenye mimi sijasema, unaongeza, unaweka, unafanya, unaongea na rai yake ati Rasuli ndio anasema. Falyatabawa maqadahu minan nar. Wewe tayarisha fasi ya kikao, fasi yako ya kukaa juu ya moto jahannam. Wewe ukikata uongo kwa bwana Rasul, nasema Rasul amesema hivi, na hali Rasul bado kusema, yeye bwana mtume anasema wewe tayarisha kikao ya fasi yako ya kukaa juu ya moto. Sababu unasema uongo juu ya Rasul, anasema hivi ati waman qala fil qur'ani bi ra'yihi falyatabawwa maqadahu minan nar. Pia ule mtu ambao anatafsiri Qur'ani na akili yake, anaona hivi, anatafsiri Qur'ani na akili yake. Mfano yake moja, mimi nataka uoneshe kwenu kwa hadithi nyingine, kwa katika sura kwa kitabu katika Qur'ani, watu wanasema fatazawadu, fatazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Watu wengine wanaona hawa watu wanatafsiri na rai, fatazawadu fa inna khaira zadi taqwa Allah. Maana yake watu au na tafsiri, watu wapewana zawadi, wanaona neno fatazawadu, nasema hii ni zawadi, sio zawadi. Fatazawadu maana yake mujipanga, muweke mingi, mutayarishe virago yenu ya fatazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Virago yako pack, unakwenda safarini, maana yake una kabla wewe unatoka kwa dunia hapa unakwenda kwa akhira, jenga hiyo. Ukikwenda kwa safari unatia blanket ya kufinika kwa barabara, una pesa yangu mitakula kwa hoteli kiasi fulani, unapanga wewe nguo hii, mimi nachukua nguo 3 4 5, nikifika huko nitageuza. Unapanga wewe. Ndio Allah anasema fatazawadu fa inna khaira zadi taqwa, mujipanga kabla wewe unatoka dunia. Wewe utakwenda, wewe unakwenda, wewe huwezi kuishi dunia. Panga mpango yako ya vitu yako ambao utakwenda saidia wewe mbeleni huko. Sasa watu wengine wanasema fatazawadu maana yake zawadi, mpeana zawadi. Wrong. Zawadi gani wanapewana? Fatazawadu, na jenga virago yako, chunga. Wandugu Waislamu, kwa hivyo Rasul amesema wale watu ambao wanakata uongo juu yake watayarishe kikao yao kwa jahannam. Wandugu Waislamu, wacha mimi na kuja leo. Qala Allah Ta'ala fi surati At-Tauba aya 30, wa qalat al-yahudu Uzairu ibn Allah wa qalat an-nasara Isa ibn Allah dhalika qawluhum bi afwahihim. Unaona? Yahudi inasema Uzair ibn Allah. Uzair namna gani? Uzairi ni nani? Kwanza wewe, Uzairi ni mtu Muisraeli tu, Myahudi alikuwa yeye alikuwa iko juu ya punda yake. Anakwenda kwa fasi nyingine anakuta watu wengi wanakusauliwa, wanakufa. Unaona? Au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha faamatahu Allah mi'ata amin thumma ba'athahu qala kam labithta qala labithtu yawman aw ba'da yawm qala bal labithta mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna wanzur ila himarika walinaj'alaka ayatan linnas wanzur ila idhami kaifa nunshizuha thumma nuksuha lahma. Unaona? Uzairi alikuwa anajua farasi yake, anakwenda kuta maiti mingi na kufa. Alafu anasema hiyo watu yote ambao wamekufa, nani kweli Mungu tahuisha au tarudisha nyuma? Ndio Allah analeta malakul maut, natoa roho yake.
Uzair na bagi hapa chini ya miti, alikuwa na maji yake na punda yake iko hapa, anabaki chini ya miti hapa chini. Miaka 100. Baada ya miaka 100 watoto yake ambao yeye ambaye kusawacha watoto kusokoa wazee hata. Allahumma Allah anakuja kuhuisha. Anasema Uzair ondoka, malaika anarudisha roho yake. Anajiona, anaona ati wewe Uzair ona, wewe unasema ati mimi nahuisha namna gani? Si wewe ulisema alikuwa hivi? Sasa mimi nahuisha wewe alikuwa wewe nakaa hapa fasi mwaka ngapi? Ati yom au baada ya yom, siku au siku. Ati Allah anasema hapana, wewe iko hapa miaka 100 hapa. Leo nilitoa wewe iko miaka 100, ati sasa wewe una maji yako ambayo unawacha. Maji bado kugeuka harufu nini bado kukisha maji yake ambayo amewacha amekuta. Waliona ona punda yako ndio hiyo. Punda yeye alikuwa iko nini? Mafupa peke yake. Anasema mimi nakwenda kurudisha mafupa moja moja ili wewe ujue ya kwamba yeye Allah iko na nguvu. Alirudisha. Sasa Uzair alipokwenda kwa watu yake, watu iko wengine, watoto yake wote kusoka wazee. Anasema nani nani? Ati mimi Uzair, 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 Uzair. Uzair babu yetu kusokufa tangu. Ati hapana, mimi ndio Uzair. Uzair alikuwa yuko na alama. Ati kama yuko Uzair tuone kuna alama ya Uzair alikuwa fasi fulani. Wakafunga wakapata alama hiyo. So, oh, hiyo ni alama ya Uzair. Ye, nakuta watoto wake wazee wengine miaka karibu ngapi? Sasa Wayahudi makati nasikia nasema Uzair ibn Allah, huyu yuko mtoto ya Mungu. Wakalati Nasara Isa ibn Allah, dhalika qauluhum bi. Sasa Yahudi anasema Uzair mtoto ya Mwenyezi Mungu na Mungu. Na Isa Wanasara anasema Bani Israeli anasema Isa vile yuko mtoto. Sasa pia sisi watu wengine iko Sheikh Abdul Qadir Jilani. Wacha mimi narudi na kwa topic yao. Sheikh Abdul Qadir Jilani yeye ni mtu mzuri sana, alikuwa mfuasi ya dini kwa madhhabu ya Hanbal, kwa madhhabu ya Hanabil. Mimi nitakuja kuonesha kwenu hiyo iko nini, hii iko salatu, sifatu salatu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Madhahibi yote naongea hapa, yote madhahibi ine hizi wanasema mufuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mkiona mambo yangu iko kombo ya Rasuli ya haki, muache yangu mufuate ya Rasuli yote. Na moja ya Imam Hanbal, Sheikh Abdul Qadir Jilani amekufa miaka amezaliwa miaka 400, 481, 441 kwa Baghdad. Fasa inaita Jilani. Abdul Qadir jina yake, baba yake jina yake Musa, sio Jilani. Jilani ni fasi iko katika kijiji kwa Baghdad, ndio wanamuita Abdul Qadir Jilani. Sasa wewe unaweza kumuita wewe Ibrahim Kakuma, lakini jina ya baba yake iko Musa. Sasa yeye alikuwa mtu mzuri sana, mfuasi mzuri, lakini watu wakigeuza makaka amekufa, watu wamejenga kaburi yake ndio wanaanza kuabudu. Wanaanza kuabudu Sheikh Abdul Qadir Jilani. Sasa wandugu Waislamu, hiyo kitabu ya Abdul Qadir Jilani leo mimi nataka mnajua Qadiria ni watu ya Abdul Qadir Sufi. Hii hawa watu ni hao unasema hapa wa ila man nahnu fi tariqatihi wa himayatihi, unaona sayyidi wa ustadhi wa qudwati ila Allah ta'ala al-qutb ar-rabbani wal haikali as-samadi wal qindil nurani sayyidina wa maulana Muhyiddin Abdul Qadir Jilani qaddasa Allahu sirrahu al-aziz, Allahumma anfa'na bihi. Unaona wanaabudu sasa, Allahumma anfa'na bihi wa bi'ulumihi asharifati wa min barakatihi ta'ummu al-hadirin lahu wa li auladihi wa nuqabaihi wa khulafaihi wa muridihi taduru ila yawm al-qiyamah. Shay lillah. Alafu anasema shay lillah. Allahumma salli ala Muhammad, wanasali au nasema hivi, hiyo ndio kitabu yao. Unaona wanaabudu nani? Wanaabudu Abdul Qadir kama namna Bani Israeli sema Uzair ibn Allah. Au hapana, iko kwa barabara. Ukisoma wao iko kwa nini? Kwa barabara ya Abdul Qadir. Au unasema ila man nahnu fi tariqatihi. Unaona? Sisi iko kwa barabara yake, wa himayati sayyidi wa ustadhi. Unaona? Wa Maulana Muhyiddin Abdul Qadir Jailani qaddasa Allah sirrahu. Wandugu Waislamu, wao wanaabudu Abdul Qadir. Sasa wacha mimi nakuja hapa. Wandugu Waislamu, au nakusema mimi nataka wewe sikie mzuri ile wewe tanganisha, manake watu wengi wanaweza kupotea. Au nasema hapa ati an Jabir, hadithi wanasema sahaba Jabir ndiye anatoa Ansari. Wa an Jabir Rabbi Abdullah bin Ansari radhiallahu anhu qala qultu ya Rasulullah bi abi wa ummi wa akhbirni an awwal shay'in khalaqahu Allah ta'ala. Faqala ta'ala qabla al-ashya'i faqala alayhi salatu wassalam ya Jabir inna Allah khalaqa ta'ala qabla al-ashya'i faqala alayhi salatu ya Jabir inna Allah ta'ala khalaqa qabla al-ashya'i nura nabiyyika Muhammadin. Unaona? Au nasema Jabir nasema Rasul nasema kabla kitu yote Mwenyezi Mungu Allah anaomba nuru ya Muhammad peke yake kwanza, kabla al-ashya min nurihi nuru nabiyika min nurihi. Unaona? Ati Allah anatoa kwa nuru yake ndio naomba naye nani? Kila kitu. Ana kitu ya kwanza ati nuru ya Muhammad ndio aliumba. Aha, au nakwenda mbele. Au nasema hivi fadhahara kullu al-anbiya'i min ba'di bi alfi mi'atin 'am faja'ala hadha an-nur taduru biqudrati ma sha Allah wa lam yakun dhalika al-waqti lawhun. Hakuna wakati ile iko lawh, loho ya mzuu, wala qalamun wala qalam wala jannatun, hakuna janna, wala nar wala nar, wala malakun, wa malaika alikuwa hakuna, wala samaun, mbingu hakuna, wala al-ardhi, ardhi hakuna, shamsi hakuna shamsi, wala qamarun wala jinun wala insun. Unaona? Au na mambo mingi. Sasa mimi nitaeleza kwenu ndugu Waislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema ya kwamba, au nasema hapa awwalu shay'in khalaqa Allah Ta'ala nuru Muhammad, lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema awwalu shay'in khalaqa Allah al-qalam. Al-qalam, Allah anaumba kitu ya Rasul nasema kitu ya kwanza Allah anaumba ni kalamu. Faqala lilqalam uktub, aliamrisha kalamu, wewe kalamu andika. Qala alqalam wama aktub ya Rabb, kalamu nasema mimi nitaandika nini? Qala uktub maqadira kulli shay'in hatta taqumu saa, andika kile kitu yote, mwenye kile kitu yote mpaka siku ya kiyama, andika. Kalamu naanza kuandika. Wa kana arshuhu ala alma, arshi yake, ofisi yake, maktaba yake. Hapa Abdul Qadir au nasema ati ofisi yake alikuwa hakuna, lakini kwa hadithi Rasul nasema alikuwa wakana arshuhu ala alma, ofisi ya Mwenyezi Mungu Allah alikuwa juu ya maji pale, aliamrisha, alikuwa kalamu yeye Mwenyezi Mungu alikuwa juu ya maji. Unaona? Sasa hiyo ni uongo moja. Sasa uongo ya pili wa ndugu Waislamu, wa ndugu Waislamu, wacha mimi na ajibu. Wao wanachafua jina ya Rasul. Mimi na hiyo kitabu yao Kadaria au kuna alama nyekundu, blue, green, white, bendera yao. Ukiona watu hiyo bendera hii ndio kitabu yao ndio. Au nasema wana Ibn Abbas radhiallahu anhu, au natema au naingiza jina ya Abbas, uongo tu. Au nasema hapa wana Ibn Abbas radhiallahu anhu qala hajama Rasul sallallahu alaihi wasallam ghulaman li ba'd Quraish. Unajua damu ya mtu kama iko, Rasul alikuwa anatoanga damu hijam, maana yake mtu atakuja anakatakata, anatia kitu ya kutoa damu, anatoa damu, akitoka damu mbaya anatoka. Hiyo alikuwa Rasul anafanya hijam hiyo. Ati Mwarabu mmoja alifanya hijama, alitoa damu ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sikia mzuri. Falama faragha min hijamihi, Pale alipomaliza kutoa damu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhadha damu, anachukua hiyo damu, fadhahaba bihi min wara'il haid, amekwenda naye nyuma ya nyumba hivi. Fanatara yaminan, huyu anaona yaminan wa shimalan, falam yara ahadan, anaona hivi, anaona hakuna mtu. Fahasa damu, amekunywa damu ya Rasuli. Muone mzuri, amekunywa hiyo damu hata faraga, mpaka amemaliza. Thumma akbala, alafu amepinduka kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam fi wajhi waihaka ma sanatu bidami. Rasul anauliza, wewe kitu gani wewe nafanya na damu yangu hiyo? Qala qultu ghayyabtuhu min wara'i alhayt, ati nimeonda nimekwenda nyuma ya nyumba huko, nimekwenda na hiyo damu huko. Qala aina ghayyabtu, umewacha wapi? Ati amedanganya, ati amekutupa nyuma huko. Qultu ya Rasulullah nafistu ala damika ana hariku, mimi nakusa kunywa da nini hiyo, mimi kusa kunywa, mimi naona kumaga damu hii chini mbaya, nimekunywa iko saiko tu. Fa huwa fi batni, damu ya Rasuli iko kwa tumbo yangu. Fakala idhhab fakad ahrazta nafsaka minan nar, ati Rasul nisema wewe kwenda sasa, sasa hiyo damu mwenyewe na kunywa hii iko kinga kwako kwa moto, wewe huwezi kuingia kwa moto. Bado nakwenda. Mimi nataka eleze kwenu watu hawa watu wabaya sana na haribu Waislamu. Kitabu yao ndio sasa wanakwenda mbele au nakwenda mbele pia. Wana ummi wanaandika hapa, wana Ummi Ayman qalat ammi huyu bibi wa Ummi Aymana, moja wa wanawake ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Qalat, yeye huwa ati huyu bibi alisema kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-layl, ati siku moja Rasul sallallahu alaihi wasallam ameondoka usiku moja, ameondoka ila fakharatin fi janibil bait, ameenda kwa fasi, kwa korokoro, kwa fasi nyingine ya kukojoa, kuna chombo ngine amekojoa ndani yake. Fakharatin fi jambil bait fabala fiha, Rasul amekojoa ile kwa ile fasi, kwa ile chombo. Fabala fiha faqumtu min al-layli, yeye bibi anasema yeye aliondoka nyuma ya Rasul hapo, wa ana atashanatan, na yeye alikuwa kiu ya maji na shike, ati huyu kiu ya maji alikuwa na shike. Fafaraltu fasharibtu ma fiha, ya ameenda amekunywa mkojo ya nini ya Rasuli mwenye iko kwa chombo ile. Sikia hiyo, ya alikunywa. Fasharibtu fi ma fiha qalat fadhahika Rasul sallallahu alaihi wasallam, Rasul ameanza kucheka hata badat nawajidhuhu thumma qala ama wallahi la yaj'alnaka batnuka abatan. Rasul amecheka mpaka mwili meno yake yote inaonekana nje. Alafu Rasul akamwambia kwake, ya Ummi Ayman, tumbo yako hawezi kusikia njaa mara tena. Ndugu Waislamu, hiyo kitabu watu hawa naribu Waislamu sana. Mimi namwambia hiyo ni kitabu ya Kadiria. Sasa hiyo mtu mwenye iko kama bado wewe kama watu kushiba naye kuja, mimi nitaonyesha kwako. Hata wewe kama unajua Kiarabu ukuja kusoma. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema ma kharaja min sabilain najis, mkojo iko najis, eh? Hata damu iko haramu.
Kama amekunywa damu ya Rasuli ni sahihi, hakuna shida,
Na nasema damu haram haram, na nasema haram haram.
ni dawa khasi ya Rasuli, sio haramu ya
Damu ya Rasul yako watawezi kunywa? Damu yako anawezi kunywa sasa?
ndio kama hiyo
Wewe nasema nini? Hurrimat alaykumul maitatu wadamma.
ya Rasuli, ya Rasuli ni dawa kila kitu ya hata maji ya wesi ya Rasuli ni dawa.
Rasul iko sasa? Rasuli iko. Rasuli iko. Wewe rongo, wewe moja kati ya sufi. Mkojo haramu, damu haramu. Hata niliingia kwa masjid nyingine kwa ati nywele ya Rasuli iko block 3. Block 3 iko nywele, ati nywele mpaka saa hii iko nywele ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rasul alikufa mwaka gani? Nani alitoa nywele ya Rasuli?
Ati iko hii nywele ya Rasul. Wallahi wa billahi wa tallahi. Hawa watu wanaharibu watu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hakuna dalili nasema damu iko halal. Inna hurrimat alaykumul maitatu wadamu wa lahmul khinzir. Allah bado sema hivi. Nani nasema ati damu haram? Wewe unapata wapi wapi? Unataka halalisha haram? ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم واغفر لنا انك انت الغفور الرحيم واعف عنا انك انت العفو الكريم برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. ربي اغفر وارحم انت خير الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا ارحم الراحمين. Tuombe kwa ndugu yetu hii. Wacha Allah analete kwa barabara mzuri, asipoteze. Allah muombe kwako. Akimis sala.